Vipi mfuatiliaji wa BinaTv? E bwana, karibu kwenye stori zile za michezo ambazo zimechukua nafasi kubwa hasa zaidi huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo nataka nikuletee taarifa kutoka kwa Kagera Sugar, timu ambayo leo na jana imekuwa na taarifa kubwa kweli kweli. Taarifa ya kwanza ni inayomhusu mshambuliaji wa timu hiyo Anuary Jabir. E bwana, nikwambie tu striker au mshambuliaji wa Kagera Sugar Anuary Jabir amepata mwaliko wa kutoka klabu ya Ubelgiji ambayo inaitwa KAA Gent kwenda kufanya majaribio ya kuchezea timu hiyo. Anwar alishaondoka hapa Tanzania kwenda Ubelgiji kwa ajili kwenda kwenye klabu ya Gent kufanya majaribio ya wiki 2. Kama atafuzu basi tusubiri kumwona Anuary Jabir akiwa anacheza kule ligi kuu ya Ubelgiji ambako kuna Watanzania wengi wapo kule. Novatus Dismas yuko pale kwenye klabu ya Club Brugge, lakini pia Mbwana Ali Samatta yuko kwenye klabu ya Genk, lakini pia bwana mdogo Kevin John yuko pia kwenye klabu ya Genk. Sasa hivi yawezekana ikawa ni wakati wa Anuary Jabir ambaye tayari ameshaondoka kwenye kikosi chake cha Kagera Sugar kuelekea huko Ubelgiji ambako atafanya majaribio. Ikumbukwe tu Anuary Jabir alishapata nafasi pia ya kuchezea klabu ya Dodoma Jiji ambayo ilikuwa ligi kuu ya Tanzania, lakini pia hivi karibuni amepata nafasi ya kuichezea timu ya taifa ya Tanzania ambapo aliitwa kwenye yale mashindano ya CHAN, mashindano ya timu za taifa kwa wachezaji wa ndani. Sisi kama Watanzania tunamtakia kila la heri Anuary Jabir kwenye hayo majaribio yake, na inshallah Mungu amjalie ili tuweze kuongea ile wimbi la wachezaji wengi kutoka Tanzania ambayo wanacheza nje ya bara la Afrika. Lakini leo pia klabu ya Kagera Sugar imetoa taarifa kwa umma ambayo imethibitisha kuachana na kiungo wao Abdulaziz Makame. Nikukumbushe tu Abdulaziz Makame alianza kuwa na mvutano na Kagera Sugar siku nyingi kidogo. Tulianza kuona zile taarifa ambazo zilisema kuwa Abdulaziz Makame ameondoka kambini bila kuwa na taarifa yoyote na hawaelewi Makame yuko wapi. Nitakusomea taarifa hiyo kama ilivyo. Klabu ya Kagera Sugar tunapenda kuujulisha umma na wanamichezo wote kwamba leo tarehe 4 Aprili 2023 tumefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na aliyekuwa mchezaji wetu Abdulaziz Makame. Abdulaziz Makame alisaini mkataba wa miaka 2 kutumikia klabu yetu mwaka 2022 mwezi wa 7. Klabu inamshukuru na kumtakia Makame klabu inashukuru sana Makame kwa huduma yake aliyotupatia kwa kipindi chote cha msimu mmoja alipokuwa akitumikia klabu hii, na tunamtakia kila la heri katika maisha yake ya mapya ya soka huko aendako. Bwana, hii imekuwa ni taarifa ya kushtukiza kidogo kwa wapenzi wa soka la Tanzania kwa sababu imekuwa sasa ni taarifa za kushangaza. Kwa nini wachezaji wengi wa Zanzibar wanakuwa kwenye mvutano na vilabu vyao? Tukumbuke tu wakati Abdulaziz Makame anavutana na klabu yake ya Kagera Sugar, Mzanzibari mwingine Faisal Salum naye yuko kwenye mvutano na klabu yake ya Young Africans, lakini tuliona hata Saidi Juma Makapu na klabu yake ya Ihefu wamekuwa kwenye shida. Watu wengi bado tunajiuliza kuna nini wachezaji kutoka Zanzibar. Bwana, mimi nikushukuru sana, endelea sana kufuatilia BinaTv.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.